Tabia sita ambazo zinaharibu na kuua figo zako kimya kimya. Leo nimekuandalia somo ambalo litakusaidia sana kulinda figo zako, kwa sababu nakupa vyanzo vya figo kufa, lakini pia tabia ambazo wewe unaweza kuwa unazifanya kwa kujua au kwa kutokujua, kumbe kimya kimya zinaua figo zako. Kabla sijaongezea hizo tabia sita zinazoua figo zako, nikwambie kwamba figo ni kiungo cha mwili ambacho kinafanya kazi kubwa sana usiku, mchana, masaa 24, siku 7 za wiki, kila siku, kila mwaka. Sasa watu wengi huwa wanajikuta wanaingia kwenye tabia fulani fulani bila kujua kwamba tabia hizo zinawaweka kwenye hatari ya kuua figo zao au zinaua figo zao kimya kimya. Tabia ziko kama sita, lakini vyanzo vinakuwa vitatu. Vyanzo vyenyewe ni rahisi sana. Vyanzo vya figo kufa, chanzo cha kwanza ni shinikizo la juu la damu, chanzo cha pili ni kisukari, lakini chanzo cha tatu ni matumizi ya kupitiliza ya dawa za kupunguza maumivu. Lakini tabia za mtu mmoja mmoja ambazo zinaua figo, ambazo hata wewe bila shaka unazifanya bila kujua kama unaua figo zako. Tabia ya kwanza, kutokunywa maji ya kutosha. Figo zinafanya kazi vizuri kama mtu anakuwa amekunywa maji ya kutosha. Figo zinapenda uwe umekunywa maji. Sasa kushindwa kunywa maji ya kutosha, maana yake kazi ya kuchuja damu inashindwa kufanyika vizuri na inaathiri namna figo zinavyofanya kazi. Kwa hiyo kukosa kunywa maji ya kutosha ni kuanza kuiua figo yako taratibu. Tabia ya pili ni matumizi yaliyopitiliza ya chumvi. Chumvi ya kawaida ya chakula huwa ina kiwango fulani ambacho kinakubalika kwenye mwili. Unapokula chumvi nyingi kupitiliza, maana yake unaipa kazi kubwa sana figo kiasi kwamba inaweza ikapata shida. Shida inakujaje? Tunarudi kwenye shinikizo la juu la damu. Chumvi nyingi huwa inapandisha shinikizo la juu la damu, na shinikizo la juu la damu likipanda kiwango kikubwa zaidi, maana yake inasababisha injuries, majeraha madogo madogo kwenye mishipa ya damu iliyopo kwenye figo na kupelekea figo kufa. Kama unakunywa chumvi nyingi sana, maana yake figo yako umeshaanza kuiweka kwenye hatari ya kufa. Tabia ya tatu ni ulaji wa vyakula vyenye sukari nyingi. Hapa nazungumzia ulaji mbovu. Kutumia sana vyakula vya viwandani kama soda, mikate, sijui biskuti, ice cream, chocolate. Vyakula hivi vina sukari nyingi sana, na hiyo sukari maana yake inakuwa kwenye hatari ya kupata kisukari, aidha dalili za mwanzo za kisukari au kisukari chenyewe. Sasa cha kushauri, punguza hivyo vitu vyote, lakini pia punguza matumizi ya juisi ya kukamua nyumbani, kwa sababu na yenyewe ukishaikamua inakuwa na sukari nyingi kupita kiasi, inayoenda kuongeza uwezekano wa wewe kupata kisukari, lakini pia uwezekano wa wewe kupata shinikizo la juu la damu, ambavyo hivi vyote viwili vinaenda kukuweka kwenye hatari ya kuua figo zako kimya kimya. Tabia ya nne ni matumizi ya dawa za maumivu kwa muda mrefu au kwa kupitiliza. Kuna watu ambao uma kidogo tu kichwa ushakimbilia dawa za maumivu. Tabia ya tano ni unywaji wa pombe kupita kiasi, na wote tunafahamu kwamba pombe inakupelekea upate uzito mkubwa, na ukishapata uzito mkubwa, maana yake unaingia kwenye hatari ya kupata shinikizo la juu la damu, kuongezeka kwa mafuta mwilini, lakini pia uwezekano wa wewe kupata magonjwa kama kisukari. Yote haya yana mchango wa moja kwa moja kwenye matatizo ya figo. Tabia ya sita ni uvutaji wa sigara, lakini pia pamoja na madawa ya kulevya. Sigara pamoja na madawa vina viambata ambavyo vikiingia mwilini vinaenda kuathiri moja kwa moja mishipa ya damu, na kama inaathiri mishipa ya damu, maana yake hata mishipa ya damu ya kwenye figo inaweza kuathiriwa na kusababisha matatizo ya figo. Angalia pia video nyingine nimekuandalia kuhusu dalili za magonjwa ya figo, ili ukiziona uweze kuwahi hospitalini mapema ili kupatiwa uchunguzi, lakini pia na matibabu. Afya yako elimika. Subscribe kwenye hii channel tuendelee kujifunza mambo mbalimbali kuhusu afya.